Kwingineko, bingwa wa marathoni duniani Ruth Chepngetich ameteuliwa kuwa mwanamichezo bora wa mwezi Machi wa chama cha wanahabari wa michezo humo nchini SJAK kwa ushirikiano na kampuni ya LG. Chepngetich alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda Abel Kipsang, Samuel Gathimba na Eliud Kipchoge miongoni mwa wengine ambao pia waliwania tuzo hiyo mwezi jana.
Ruth Chepngetich ametuzwa kwa kuwa mwanamichezo bora wa mwezi Machi, hiyo ikiwa mara ya pili kupokea tuzo hiyo ya chama cha SJAK kwa ushirikiano na kampuni ya LG baada ya kung'ara sana wakati wa mbio za marathoni za Nagoya za akina dada ambazo alishinda kwa muda wa saa 2 dakika 17 na sekunde 18. Huo ulikuwa muda wa pili bora katika mbio za marathoni za akina dada pekee, nyuma ya muda bora duniani uliowekwa na Mary Keitany wa saa 2 dakika 17 na sekunde 1.
Hii imenipea motisha to do more in my career, to explore more and more and more in future.
We have a lot of talent in this country, and we need to really nurture, especially the youth, because there's a lot of talent. And most of this talent is just not made in the gym or in the tracks, as Eko has said earlier. It's a desire and a dream that comes from within.
Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 27 alipokea tena tuzo sawa na hiyo mwezi Aprili mwaka jana alipoteuliwa mwanamichezo bora kwa kushinda mbio za nusu marathoni za Istanbul kwa rekodi ya dunia saa 1 dakika 4 na sekunde 2. Alipunguza sekunde 29 kwenye rekodi ya dunia iliyowekwa miezi 14 awali na Ababel Yeshaneh wa Ethiopia.
This is good for the upcoming athletes. It motivates you and it also motivates those other ones who are on track. So keep it up.
Chepngetich aliyejiunga na kikosi cha magereza aliwashinda Rogers Kiprop, Nancy Chelagat, Noah Kibet, Abel Kipsang na Samuel Gathimba miongoni mwa wengine waliowania tuzo hiyo ya mwezi Machi.